Dogo Paten amefanya exclusive interview na vyombo vya habari na kuzungumzia issue yake moja kwa moja na Yammy TZ, na kitu ambacho alikuwa akilalamikia Yammy ni kwamba mshikaji alizingua kwenye ngoma ya Sijafunzwa ambayo amemshirikisha Dogo Sergeant. Kwa hiyo kipande ambacho ilibidi aimbe Dogo Paten ikabidi areplacewe na Dogo Sergeant. Kwa hiyo issue hiyo iliibua vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba mshikaji kwa nini kuna baadhi ya sehemu anasikika, lakini baadhi ya ngoma official ile hauweza kusikika. Lakini all in all, Dogo Sergeant aliweza kufanya vizuri sana kwenye ngoma ile na aliweza kuweka verse moja kali sana. Lakini moja kati ya sababu ambazo Yammy alizitoa kwenye interview ambayo amefanya kwenye XXL kipindi ambacho amekwenda kulaunch ile EP yake ya After All, alisema kwamba huyu mshikaji management yake pamoja na watu wengine, lakini pia akasema kuna msanii alimwambia bwana Paten, wewe umeimba vibaya kwenye hiyo ngoma, kwa hiyo usikubali hiyo ngoma ikatoka. Lakini pia anasema kwamba Yammy ameimba vizuri kuliko wewe, yani kwamba alikuwa kama anahitaji competition fulani na vitu vingine kama hiyo. So aliweza kuweka hivyo na ikaeleweka hivyo, lakini Mungu si Asumani, akapatikana Dogo Sergeant, I mean Dogo Paten kwenye mbanga mbanga za kuhakikisha mama anapita bila kupingwa na Watanzania kuweza kumpata rais. Kwa hiyo kama msanii aliweza kuwa moja kati ya watu ambao wamemsindikiza mama kwenye mikutano mbalimbali ambao kama unavyojua kampeni zimeanza. So alipata nafasi ya kuzungumza na wanahabari kuhusiana na sakata hilo, na yeye mwenyewe alieleza kwamba kikubwa tu alishindwa kuelewana na Yammy kwa sababu ya ratiba, na ikumbukwe tu kwamba ana ngoma inaitwa Sikupendi ambayo inafanya vizuri sana kwenye platforms za kusikiliza na kuuza muziki. Kwa hiyo asingeweza kuweza kuingiza sauti yake kwenye ngoma ile hivi karibuni ingeua ile ngoma kwa sababu alikuwa ndio yuko katikati ya promotion na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo ambacho Dogo Paten ameclarify, lakini alisema tu kwamba Yammy alishindwa kunielewa na akataka ngoma itoke mapema kadiri ambavyo mimi sikupenda. Kwa hiyo ikabidi niachane naye tu kwamba atoe hiyo ngoma na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri Dogo Paten ameeleweka kwenye hilo. So una maoni gani kwenye hili? Dogo yuko sahihi ama hayuko sahihi? Angetoa tu hiyo ngoma na Yammy na zote zikaenda. Hii ni NTV, lakini tunakuomba usubscribe. Bye bye.